Wacha kukiri mambo ya kushindwa kila wakati. Kila wakati na wewe wanaposema uchumi ni mbaya, na wewe unaingilia uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya, unampa shetani nafasi yako, nafasi katika maisha yako. Wanapokiri mambo ya uchumi mbaya, mwambie kwamba lakini Mungu anatushughulikia, anatosheleza kwa yote. Kwa sababu gani? Neno la Bwana linasema yoyote atakayemfanya Yesu kuwa mchungaji wake mwema mkuu, basi neno la Bwana linatuahidi kwamba hatutapungukiwa na kitu chochote. Mungu atatosheleza. Mchungaji ndiye anayejua mahali kondoo, mahali kuna malisho mazuri, ndipo aelekeze kondoo mahali kuna malisho mazuri. Si kondoo wanaongoza mchungaji mahali pa kwenda kuchunga. Mimi nimechunga nikiwa mdogo, kwa hivyo najua lazima mchungaji ujue ni wapi kuna maji. Nikienda sehemu hii nikichunga huko na nitapata maji hapo. Mchungaji ndiye anayejua mahali fulani kuna wanyama pale. Nilisikia fisi hapo pande hii alikuja, tulisikia akipiga ng'ong'o juzi hapa usiku. Kwa hivyo pande hii kama nitachulisha mfugo pande hii, lazima niwe macho. Na ndio sababu unaona kwamba wakati mifugo kondoo zinapokuwa zinakula chini, mchungaji yeye huwa kila wakati mara nyingi anasimama na fimbo yake na panga yake. Kwa wale watu ambao tumechunga, mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji hawezi kwenda malishoni alale na kondoo akiendelea kula. Hao kondoo wataingia kwa shamba za wenyewe, wararue chakula cha wenyewe, ama watavamiwa na adui.